Za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikiwa ni mfululizo wa makala ambazo lengo lake kuu ni kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ninayekuletea makala haya ambayo kwa siku ya leo yamefika mkoani Simiyu ili kukufahamisha yanayojiri katika maonesho 27 ya kitaifa ya wakulima, wafugaji na wavuvi maarufu kama Nanenane yanayofanyika katika wilaya ya Bariadi kwenye viwanja vya Nyakabindi. Maonesho haya ambayo mwaka huu wa 2019 yamebeba kauli mbiu Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi, yanafanyika katika mkoa wa Simiyu uliopewa heshima kuandaa maonesho ya Nanenane kwa miaka mitatu mfululizo, ambapo kwa mwaka huu wa 2019 ni mwaka wa pili sasa kwa mkoa huu kuandaa maonesho haya. Wizara ya Mifugo na Uvuvi inashiriki maonesho ya Nanenane na katika kuhakikisha uchumi wa mfugaji na mvuvi unakuwa. Makala haya yanakukutanisha na mkurugenzi wa huduma za mifugo ambaye pia ni mganga mkuu wa mifugo nchini, Dr. Hezron Nonga, ambaye anatufahamisha namna serikali ilivyoanza kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa hatari wa mapafu ya ng'ombe CBPP ambao husababisha vifo kwa mifugo hiyo.
Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na hawa hao vimelea aina ya bakteria. Kuna ugonjwa wanaita ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe na ugonjwa wa mapafu ya mbuzi ambao wanaita kwa Kiingereza ni contagious bovine pleuropneumonia CBPP kwa ng'ombe, na kwa mbuzi wanaita contagious caprine pleuropneumonia CCPP. Kwa hiyo sasa magonjwa haya kwa upande wa mbuzi katika ufugaji wetu wa mbuzi Tanzania ni kikwazo kikubwa kabisa. Nenda popote Tanzania utakutana na ugonjwa wa mapafu ya mbuzi. Na ukiingia kwenye zizi la mbuzi, nusu ya mbuzi wataondoka kwa kufa. Ukiingia kwenye zizi la ng'ombe, nusu ya ng'ombe wataondoka kwa kufa. Lakini kinga yake ni rahisi tu kwa njia ya chanjo. Na na furaha kusema kwamba kituo chetu cha uzalishaji wa chanjo cha Kibaha, wanaita Tanzania Vaccine Institute, kiko pale Kibaha, kimeshaanza uzalishaji wa chanjo ya mapafu ya ng'ombe, na chanjo hii inapatikana kwa bei karibu na bure, Waswahili wanasema, kwa sababu ni shilingi 200 mpaka 250 kwa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo maana yake ukiwa na shilingi 1000 una uhakika wa kuchanja ng'ombe wanne mpaka watano. Kwa hiyo sasa sioni haja ya kwa nini una ng'ombe ambaye unaweza ukamuuza kwa shilingi milioni 3 unashindwa kuwa na shilingi 200 kumkinga dhidi ya ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Watanzania kwamba ili kuepuka hasara zisizokuwa za lazima, tuhakikishe kwamba mifugo wetu wanapata chanjo hususani dhidi ya ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe, ambayo chanjo hii inazalishwa na kiwanda cha Tanzania, wanaita Tanzania Vaccine Institute, kiwanda kinachomilikiwa na serikali, kiwanda cha Watanzania ambacho kimetengenezwa kwa kodi ya Watanzania. Usipomkinga ng'ombe wako, hakika atakufa, kwa sababu atapata ugonjwa na hauna tiba. Akisha upata ni kujiandaa tu kuchimba shimo na kumzika. Kwa hiyo unazika milioni 3 ambayo kumbe ungelinda hii milioni 3 kwa kutoa chanjo ya shilingi 200. Sasa zaidi ya hapo serikali ikufanyie nini? Kwa hiyo ndugu wafugaji, mimi nachoweza kusema Tuhakikishe usiwe na ng'ombe wako ambaye hajapata chanjo dhidi ya ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe, kwa sababu mwisho wa siku utamzika, na kama una ng'ombe 5,000, ng'ombe 2,000 watakufa, na wale wengine utatumia gharama kubwa sana kuwalinda. Kwa hiyo sasa, kumbe njia rahisi ni kuwachanja. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ng'ombe hao wanachanjwa na watakuwa wako salama. Kwa hiyo chanjo hii ya ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe tayari ipo, iko sokoni nchi nzima. Tuna vituo vyetu vya mauzo ya hiyo chanjo nchi nzima, viko vituo 11 kila kanda vipo, na hata hapa Simiyu tunategemea mwezi huu wa 9 tutafungua kituo chetu cha kuuza hizo chanjo pamoja na chanjo zingine ambazo nimezisema. Lakini ninachoweza tu kusema ni kwamba hata kabla tujafungua hicho kituo hapa Simiyu, kuna maduka ya pembejeo za mifugo ambayo ni maduka ya watu binafsi yanauza hiyo chanjo kwa shilingi 200. Sasa zaidi ya hapo ufanyiwe nini mimi sijui. Kwa hiyo sasa ninachoomba tu ni kwamba tuhakikishe kwamba mifugo wetu wamechanjwa.
Kutokana na jamii nyingi kuwa na kasumba ya kufuga mbwa katika siku za hivi karibuni, katika maonesho haya ya Nanenane, afisa mifugo mkuu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi Bibi Joyce Dafa hapa anafungua darasa kwa kuelimisha watoto kujilinda dhidi ya wanyama wakali wakiwemo mbwa ili wasipate madhara endapo mifugo hao wana matatizo ya kiafya yakiwemo ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, huku Dr. Nonga akiwataka wamiliki wa mbwa kuchanja mbwa wao.
Watoto wengi wanaoenda shule mara nyingi wanaumwa na mbwa kwa sababu wanachokoza nani? Mbwa. Mmekumbuka tumesoma nini? Mtoto afanyeje? Hebu someni kwa sauti. Mtoto, soma hii hapa ya kwanza.
Mtoto aepuke kucheza mkia au masikio ya mbwa.
Ehe.
Mtoto aepuke kumkalia mbwa. Mtoto aepuke kupiga kelele za kumchokoza mbwa.
Ndio.
Mbwa afungwe kuanzia saa 10:30 alfajiri hadi saa 4
usiku
kulingana na sheria ndogo ndogo za sehemu husika.
Sawa. Haya yote mnaambiwa kwa sababu vile ninyi akichokozwa mbwa yule mkimchokoza, hatujajua kama mbwa ana kichaa au hana kichaa, amechanjwa au hajachanjwa. Sawa. Ndio maana ninyi mkienda shule hamtakiwi kuwachokoza mbwa waliotulia mahali. Wale mmeona tayari tulizungumza kwamba mbwa wanapata virusi vya kichaa cha mbwa kutoka kwa fisi, wanyamapori na nguchiro ambao dalili zao hazionekani waziwazi. Lakini mbwa akipata kichaa cha mbwa anazo dalili zinaonekana hapa. Hebu someni hapa kwamba baadhi ya dalili za ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Hebu someni wote. Mbwa.
Mbwa kutokwa na mate mengi mdomoni, mnyama kung'ata vitu
hovyo hovyo,
mnyama kuzunguka hovyo, mbwa kuogopa maji, Mbwa kubadilika
Ndio.
tabia kuwa mkali kuwa
mpole.
Sawa kabisa.
Na mpole kuwa mkali. Mbwa huonesha tabia
zisizo
za kawaida. Ehe, mnyama
baadaye kupoteza fahamu.
Mnyama kupooza baadhi ya viungo
na kufa. Sasa hizi ni dalili za mbwa. Hizi dalili pia zikimpata mwanadamu, umeumwa na mbwa au na mnyama yoyote mwenye ugonjwa wa nini? Wa kichaa. Dalili za binadamu ni hizi, tuzisome wote. Ehe.
Maumivu ya mwili, kuwashwa sehemu ya jeraha, kuona vitu ambavyo
havipo,
maluweluwe,
Sawa sawa.
Na kufanya
ajifiche kwenye kona au ukimbie. Kuogopa maji.
Ehe. Hupata. Endelea hapa, hupata nini?
Hupata nguvu za ajabu mpaka afungwe kamba.
Huyo mtu umeona eh? Atakuwa na nguvu za ajabu, amekuwa kama mwendawazimu, kwa hiyo anafungwa kamba kwa sababu ameumwa na mbwa mwenye nini?
Mwenye kichaa na yeye ameanza kuwa na kichaa, mwili kupooza kama vile vile mbwa anavyopooza. Alafu anasemaje? Kufanya nini hapa?
Kushindwa kuchezesha sehemu viungo vya mwili na kushindwa kula chakula.
Za viungo, ehe. Na mwisho hapa anapoteza nini?
Kupoteza
Kupoteza fahamu na
Na kufa. Kwa hiyo huu ni ugonjwa hatari kwa wanyama na kwa nani? Kwa binadamu. Wanyama, mnakumbuka tulisoma kwamba wale hata ng'ombe, mbuzi, kondoo wakiumwa na mbwa na wao wanapata kichaa. Na mbwa mwenye nini? Mbwa mwenye kichaa. Kwa hiyo tunapaswa kuwachanja mbwa pale majumbani, na chanjo ni shilingi 1000 na tunamchanja kila mwaka ili atulinde sisi afya zetu. Tumeelewana? Kwa sababu nyie mkiumwa na mbwa, kama huyu mtoto anavyoumwa na mbwa akielekea shule, amemchokoza, akiwa na kidonda ataenda shule? Haendi tena shule. Kwa hiyo msiwachokoze mbwa wakati mnaelekea shuleni na mkirudi na mahali popote alipo, kwa sababu hatuna uhakika kama amepata chanjo ya nini? Ya kichaa cha mbwa. Kama amepata chanjo ya kichaa cha mbwa, kile kidonda ataoshwa tu na sabuni na maji. Alafu nakumbuka tuliambiwa elekee wapi? Kituo cha afya. Na hapo hapo pia wamtaarifu afisa mifugo kuhusu yule mbwa anayewauma. Tuko pamoja? Kuna mwenye swali? Darasa leo darasa dogo. Kuna siku nyingine nilikuwa na madarasa makubwa.
Tunategemea kuanza kuzalisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kichaa cha mbwa kipo kila mahali, na hiki kinaathiri zaidi mbwa na paka. Na huyu mbwa akipata ugonjwa wa kichaa cha mbwa, mtu wa kwanza kumng'ata ni yule mtu anayemfuga. Na ugonjwa huu hauna tiba. Kwa hiyo njia pekee ya kujikinga na ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni kwa njia ya kuchanja, na chanjo yake ni shilingi 1000. Kwa hiyo kumbe unalinda maisha ya mwenye mbwa, ya mfugaji wa mbwa pamoja na familia yake kwa gharama ya shilingi 1000. Na hii chanjo hutolewa mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo unakuwa na mbwa wako wawili watatu, wanachanjwa shilingi 1000 moja, una shilingi 3000, mnakuwa mko salama kuliko kuwa na mbwa ambaye hajachanjwa. Unakuwa mmeweka makaburi pale nyumbani ya kutokana na wale mbwa ambao mnawafuga. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Watanzania wote kwamba tuhakikishe unapokuwa unafuga mbwa hakikisha awe amechanjwa. Na tuna sheria zetu zinazolazimisha mtu achanje. Sema tu kwamba hatujaamua kuzitumia vizuri kwa sababu bado chanjo labda wakati mwingine haipatikani na kadhalika, na bado wanasema Watanzania hatuna hela na nini na nini, lakini tunataka sasa kwamba hii chanjo iwe inapatikana kila mahala, na baada ya hapo tutakuwa tunafanya msako nchi nzima.
Ili kuwa na afya njema, ni muhimu kula chakula salama ambacho hakina madhara kwa afya ya binadamu. Baada ya kufahamu umuhimu wa afya ya mifugo wakiwemo ng'ombe na mbwa, tukisalia kwenye viwanja vya maonyesho Nanenane Nyakabindi Simiyu, ninakukutanisha na Bi Sofia Shaban ambaye ni afisa utafiti kutoka taasisi ya utafiti wa uvuvi nchini TAFIRI, ili kukufahamisha magonjwa yanayowapata samaki na namna ya kuwatambua, ukiwemo ugonjwa wa kifua kikuu ambao mtu akila samaki aliyeugua ugonjwa huo naye pia anaweza kuathirika.
Miongoni ya magonjwa ambayo yanasumbua sana kwenye ufugaji wa samaki ni magonjwa ya bakteria. Tuna magonjwa ambayo ni parasite na kuna magonjwa ambayo ni fungus, fungal na tuna viral. Lakini pia kuna, kwa mfano, miongoni mwa bacterial diseases kuna TB, tuberculosis, ambao huu ugonjwa ni ugonjwa ambao hautibiki. Samaki akiupata na ikitokea mtu anayekula yule samaki hajajua kwamba amekula samaki mwenye TB, manake na huyo mtu anapata TB. Kwa hiyo kitu ambacho tunasisitiza sana kwamba wakulima wawe na utaratibu wa kuonana na wataalamu ili waweze kupata hizi elimu za magonjwa. Kwa mfano kama nimesema ugonjwa wa TB unatoka kwa samaki unakuja mpaka kwa binadamu, lakini na kuna magonjwa mengine ya bakteria ambayo yanatoka pia kwa samaki na yanakuja pia kwa binadamu. Kuna magonjwa kama parasite, kwa mfano kama ng'ombe ambavyo anapata kupe na samaki vile vile anapata kupe. Kuna au si lice, kuna agulus, kuna parasite wengine ambao wanakuwa kama wanatengeneza kama white spots kwenye skin. Kwa hiyo unakuta ni kama vidotidoti fulani hivi. Kwa hiyo hayo yote wakulima wengi hawayafahamu. Kwa sisi kama taasisi tunatamani sana wadau wetu wa ufugaji samaki waweze kuja, kwa sababu Sisi tupo kituoni, ni rahisi kutufikia, lakini wakulima wako mbali, wafugaji wako mbali. Kwa sisi rai yetu ni kwamba tunawahitaji sana watushirikishe hatua kwa hatua, kwamba bana, nataka nianzishe, ili tuweze kumsaidia kuipata ile elimu ya ufugaji bora na asiweze kupata hasara. Unaona? Kwa huyu ni Sato ambaye ni mzima kabisa, hana shida yoyote. Ila sasa akiwa na ugonjwa, kitu cha kwanza, kwa mfano bacterial infections nyingi zinaanzia kwenye macho, macho yanajaa, tunaita exophthalmia au bulging of eyes, kwa anajaa ya macho. Lakini pia eneo lingine linaloathirika kirahisi ni kwenye gills, matamvua huku ndani. Naona haya yako greenish, huyu ni mzima, lakini akianza kupata magonjwa, hili ndio eneo la kwanza kuathirika. Na ni kwa nini? Kwa sababu maji na chakula na kila kitu kinaanza kwanza kupita kwenye gills, then ndo kinaenda sehemu nyingine. Kwa kama kuna virus, virusi, kama kuna parasite, kama kuna bacteria, kama kuna fungus zinaanzia kwenye hizo gills. Lakini maeneo mengine yanayoathirika ni kwenye fins, haya maeneo yote.
Baada ya kufahamu magonjwa samaki na namna ya kumtambua samaki aliyeathirika na magonjwa mbalimbali, makala haya yanasalia katika sekta ya uvuvi ambayo Wizara ya Mifugo na Uvuvi inahakikisha inakuwa na kuchangia katika pato la taifa, ambapo kwa sasa serikali imeamua kufufua Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO, kama anavyotuarifu kaimu meneja mkuu wa TAFICO Bibi Esther Mulila.
Serikali imekusudia kufufua shirika ambalo litakuwa na meli za uvuvi za kuvua kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu. Shirika litakapoanzishwa, kuwa na meli hizo kutaliwezesha taifa kwanza kuzifikia zile meli, kuzifikia rasilimali, maana inahitajika chombo kikubwa, halafu kuzitumia na hatimaye kunufaika nazo. Na rasilimali kubwa ya uvuvi ni samaki aina ya jodari ama tuna. Na tumekusudia kwamba kwa kuanza, shirika litaanza kwa awamu, litakuwa na miradi mikubwa mitatu ama shughuli tatu za msingi. Shughuli kubwa ni uvuvi, kuvua hasa hususani katika ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu pamoja na maji ya kitaifa vile vile. Tutakuwa kwa kuanzia na meli mbili, tunatarajia kununua meli mbili za uvuvi wa Bahari Kuu. Meli moja aina ya uvuvi wa kutumia ndoana zinazoendeshwa kwa mashine inaitwa long line, halafu long line na hiyo meli, na meli nyingine ya pili ya uvuvi wa nyavu za kuzungusha, uvuvi wa aina hiyo unaitwa purse seiner.
Katika maonesho haya 27 ya Nanenane yanayofanyika kitaifa kwenye viwanja vya Nyakabindi katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, viongozi mbalimbali wamefika katika banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kushuhudia shughuli mbalimbali zinazofanywa na wizara hiyo.
Leo nimepata bahati ya kutembelea mabanda haya ya Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi. Kwa ujumla nimevutiwa sana na maonyesho yaliyoko hapa, na kwa kuzingatia kwamba mkoa wa Simiyu na mikoa jirani ya Mara na Shinyanga ni ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo shughuli ya mifugo ni shughuli kubwa, lakini vile vile shughuli ya uvuvi. Na kwa kweli kuna maendeleo makubwa ya katika sekta hizi. Kwa hiyo waonyeshaji ndani ya wizara yenyewe kuna mabadiliko makubwa ya kimfumo, lakini vile vile kiutendaji. Lakini kwa upande wa wadau, wadau wameanza kuelewa. Kwa mfano katika upande wa ufugaji nimeona matumizi mazuri ya bidhaa ya ngozi. Zamani nilikuwa tunaona viwanda vya Watanzania, viwanda vidogo vya uzalishaji wa viatu na bidhaa za ngozi vilikuwa vya ubora wa chini sana. Lakini sasa hivi ni ubora wa hali ya juu, unaweza ukashindanishwa bidhaa kama viatu, mikanda, mikoba. Unashindanisha kama ambayo unaweza kuiona Ulaya, Italia kule kwa Uturuki, iko karibu kabisa kwa ubora ule.
Samaki sasa hivi tuna kila Mtanzania anakula kilo 8.2 kwa mwaka, wakati ambapo zile ambazo zimependekezwa na FAO zinatakiwa mtu mmoja at least ale kama kilo 20.3. Kwa hiyo nako kama ilivyo kwenye sekta ya mifugo kuna changamoto ambayo kwanza tuongeze uzalishaji, lakini vile vile kuhakikisha kwamba hata wale samaki wachache tunaozalisha wanamfikia mlaji wakiwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo utakuta mara nyingi mikakati ambayo tumejiwekea wizarani inataka kutatua haya matatizo. Na hapa kwenye Nane Nane maonyesho yetu yamejikita katika elimu, kuwaelimisha wadau ni namna mojawapo ambayo tunatumia Kufikisha ujumbe kwa wadau katika kuboresha hizi sekta zetu pia. Kwa hiyo kuchukulia sekta ya mifugo hapa, ishu kubwa au tatizo kubwa, changamoto moja ni malisho. Kwa hiyo kama ulivyojionea mwenyewe hapa, tunatoa elimu ya jinsi ambayo ya kirahisi ya kuzalisha hayo malisho, mkulima mwenyewe jinsi ya kuhifadhi hayo malisho ili aweze kutumia wakati ule ambapo hawezi kuvuna.
Watu wanafundishwa.
Mnafundishwa nini sasa?
Kwa mada ya asubuhi tulifundisha masuala ya ufugaji samaki, baadaye tukafundisha masuala ya ufugaji kuku na uchanganyaji wa vyakula vya kuku. Kwa at least kwa siku tunaweza tukapata wanadarasa wa at least 100 kwa siku. Sasa mpaka mchana huu wanaotoka tuna 50 na
Kwa hiyo wanakuja kwa wakati, mna vipindi na ratiba yenu
tuna ratiba yetu ya mafunzo
ya mafunzo. Kwa hiyo mtu akija leo anajiandikisha kwa ajili ya kesho na anataka kusoma nini?
kwa ajili ya kesho, na vile vile anataka kusoma nini. Sasa utakuta kuna wengine tunabadilisha kutokana na wingi wao. Kwa mfano leo tumebahatika kupata watu wa Butiama, wao walikuwa wanataka tu kujua ufugaji wa samaki.
Napenda sana ng'ombe hii. Ndio. Hii wanakula? Wanakula. Lakini si wako tayari nikija na nani?
Wako tayari?
Tuna matenki tunatumia system ya recirculation aquaculture technology ambayo na yenyewe ni compact kwa ufugaji wa mjini backyard.
Hizi tu alama zinavyoonekana sasa hizi zinapoonekana, kwa mfano ikiwa ni usiku, hizi zina reflect mwanga.
Sisi kama serikali tunachohakikisha kwamba tutaendelea kukifanya, na kama wizara yangu hii ya mifugo na uvuvi, kuhakikisha kwamba wadau wetu wote sisi tunawafikia. Tunapofika hapa tunaziona changamoto, tunayaona mapungufu ambayo wananchi wetu wangetaka tuwahudumie. Tunataka tuwahakikishie kwamba zile changamoto zote ambazo wametuwasilishia hapa tunaenda kuzifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunapokutana katika mwaka mwingine wa 8/8 na zitakuwa zimekwisha kurekebishwa, ili mwaka unaofuata wawe mashahidi wao wa kushuhudia kwamba mageuzi makubwa yamefanyika. Kwa hiyo tutahakikisha hivyo katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, nimepita sasa hivi kwa muda mfupi, tumeelezwa sana swala hili la upungufu mkubwa wa chakula cha samaki, upungufu mkubwa wa chakula cha mifugo. Kwa hiyo hili limeletwa kwa kilio kikubwa na wananchi tunaowahudumia. Na mimi kama waziri wa mifugo na uvuvi niwahakikishie kwamba katika kipindi kinachofuata sisi kama wizara tunaenda kupanga mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba hili jambo tunalipunguza, kwa sababu hivi sasa uzalishaji wa chakula chetu cha samaki ni chini ya 20%. Uzalishaji wa chakula cha mifugo ni chini ya 20%. Maanake kwamba wadau wote tunaowahamasisha leo wafuge kisasa, mwisho wa siku wanalazimika kuhangaika kutafuta chakula cha samaki, kuhangaika kutafuta chakula cha mifugo toka nje ya nchi, ambapo wakati mwingine nje ya nchi hazipatikani kwa wakati, na hata zinapopatikana zinakuwa na bei kubwa. Lakini lingine ambalo wadau wameendelea kuli highlight kwa nguvu zote, na sisi wizara kutuendelea kutukumbusha na kututaka kwamba tuboreshe, ni swala la kuendelea kusimamia magonjwa ya mifugo pamoja na ya samaki. Upande wa mifugo tumepokea changamoto mbalimbali za kukosekana kwa chanjo nyingi. Chanjo hatujafikia hatua ya kuanza kuzizalisha, kwa sababu hivi sasa tunazalisha chanjo, tumefikia uzalishaji wa chanjo 6 sasa. Tuna uzalishaji wa chanjo 6, lakini magonjwa yetu ya kimkakati ni 11 ambayo yanawasumbua sana wafugaji wetu. Lakini tulikuwa na shida pia ya ugonjwa ambao ulikuwa unaenea sana kwa wingi na ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe, ambako sasa hivi tumeshafanikiwa kuzalisha chanjo yake CPPP, na sasa ipo kwenye product zetu zinazoonyeshwa na wizara. Mwaka jana wadau walilalamika sana kwamba chanjo hii inasumbua mifugo, lakini chanjo imekuwa haipatikani na tunapata shida katika uzalishaji. Kwa hiyo kupitia wakala wetu wa maabara TVRA, kupitia kiwanda cha uzalishaji wa chanjo, hivi sasa tayari chanjo hiyo tunaizalisha na tuna uhakika sasa tutapambana na ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe kwa kiwango kikubwa, na chanjo zingine za kimkakati zinaendelea kuzalishwa. Lingine, swala kubwa lingine ni wadau wetu hawa, kwa sababu unapozungumza mvuvi, unapozungumza mfugaji, unapozungumza mkulima, wadau hawa wote wanahitaji masoko ya uhakika.
Kwa hiyo masoko, kazi ya kutafuta masoko haitaachwa tu mikononi mwa wadau, mikononi mwa wazalishaji. Wizara na serikali zitakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba wadau wake wanatafutiwa soko la uhakika ili waweze kuuza mazao yao, kuanzia samaki anapozalishwa, samaki anaposindikwa, lakini mifugo wanavyozalishwa na mifugo wanapouzwa na hadi wanaposindikwa, na kuhakikisha kwamba changamoto zote zilizopo kwa ajili ya wadau wetu kinachowafesi tunatatua changamoto hizo. Kwa hiyo sisi tunapokea changamoto za kimasoko, lakini tunapokea pia changamoto za kimtaji za kuhakikisha kwamba wadau waliowekeza katika sekta ya kilimo, wadau waliowekeza katika sekta ya mifugo, wadau wanaotaka kuwekeza katika sekta ya uvuvi, wote waweze kuaccess mikopo na waweze kuaccess mitaji kwa ajili ya uwekezaji maeneo mbalimbali.
Naam, hadi hapo tunafikia tamati ya makala haya kwa siku ya leo, ambapo bila shaka umejifunza majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia maonyesho ya 27 ya Nanenane ambayo kitaifa yamefanyika mkoani Simiyu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ufugaji na uvuvi bora kwa maendeleo.
Ayelele mama, ayelele,
Ayelele, ayoyoyo, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
ayelele mama, ayelele.
Tuime
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania